Info Channel. Subscribe now.
Naam, asante sana mfuatiliaji wa Gangana Info Channel. Tunashukuru kwa kutufuatilia na kazi yetu ni kukupa habari mbalimbali ama kukupa elimu ya masuala mbalimbali. Yes, na hapa ndio pana tofauti kabisa na wengineo. Muhimu ni kusubscribe hapa. Mimi ni Khalid Gangana. Leo nakutana na washikaji zangu wa Mental Health Tanzania, kituo ambacho kinatoa huduma za matibabu ya afya ya akili na ushauri vile vile. Neno vichaa hawataki kabisa kusikia, wanasema ni mtu mwenye mapungufu ya akili hivi. Ndio wenyewe wanasema hivyo kwa sababu neno la kinyanyapaa. Lakini kubwa zaidi, yapo mambo ambayo yanaendana na sehemu hiyo. Jambo hapa la hisia, na hisia za hapa tutapata utaalamu, ni tofauti na hizo hisia zinazoonekana kama za kimapenzi. Ni hisia ambazo zinakupelekea kufanya kitu fulani ama kutokufanya kitu fulani. Kwa hiyo tutazungumzia sana hisia zinazoweza kusababisha ukafanya jambo fulani ama ukaacha kufanya jambo fulani. Matokeo yake ndio hayo yanaitwa maendeleo ama kutokuwa na maendeleo. Ninaye hapa mtaalam, daktari wa masuala ya tiba afya ya akili, Daktari Martha Kungu.
Yes.
Kutokea hapa hapa Mental Health Tanzania. Habari za kwako?
Nzuri kabisa Ridi. Habari za kwako leo?
Nzuri, uko salama?
Salama kabisa.
Sawa, tuzungumze hili swala la hisia, intuition, tofauti na hiyo feelings wanasema. Tunatofautishaje kwanza? Maana hapa mtu akisema sije kaa hisia akafikiria sana ni huko kwenye mapenzi sasa.
Yeah, hii swala ya mambo ya hisia, tukitofautisha na kwamba hisia ya mapenzi. Hisia ya mapenzi inaleta feeling kwenye mwili ambayo au inaweza kusema hormone. Hormone zinazozalishwa wakati ukiwa na hisia za mapenzi ni tofauti na hii kitu ambayo nasema ni hisia ya kawaida. Hisia ya kawaida unaweza ukawa unahisi kuanzisha biashara fulani. Unaweza ukawa unahisi au unawaza au unafikiri, naweza kusema kwenda sehemu fulani, au unahisi kuoa au kuanzisha relationship, labda umri umefika, yani unafikiria. Lakini ikija kwenye mapenzi, zile hisia huwa hormone inakuwa involved. Kuna vitu vinazalishwa mwilini unavihisi kama umeme ndani.
Kama unatetemeka hivi na unyonge saa nyingine inakuwepo.
Kwa hiyo tofauti yake ni yeah.
Sawa, tuzungumze hili la hisia zinazosababisha mtu kupelekea kufanya ama kufanya maendeleo ama kufeli ama kufanya ama kutokufanya.
Maendeleo.
Tuanzie hapo daktari.
Yeah, kwanza nikianza kuelezea hisia hizi ambazo tunazo sisi binadamu, tumeumbwa nazo. Yaani tumeumbwa na vitu ambavyo vinatuongoza katika maisha. Na kama mnavyojua kwamba kila mtu DNA yake iko tofauti. Hamna DNA ya binadamu inafanana na mtu mwingine. Yaani kila mtu ameumbwa kipekee. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa katika maisha, tumetengenezewa vitu ambavyo vinaweza vikatufanya tukaendelea mbele. Wewe ni mwanahabari, ulikuwa ukihisi, yani kuna kitu kilikuwa kinakuwasha ndani, unataka ukaenda kusomea. Mimi ni daktari na mimi nilikuwa na vitu vinakuwa vinaniamsha kule ndani, nataka tokea ukiwa mdogo, vile vihisia vile vinakuja. Mimi nitaka, hata ukiwauliza watoto wadogo, wewe ukikua unataka uwe nani? Ah, mimi nataka niwe Francis. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunakuwa tumeumbwa navyo. Sasa dunia hii, au naweza nikasema universe. Universe iko inajitahidi kukusogezea vile vitu ambavyo unataka uje uvifanye ukiwa mkubwa au ukiwa unaishi dunia hii. Na hivyo vitu huwa unavihisi. Huwa unavihisi au unaweza kuita kwa jina lingine inaitwa universal law of attraction au universal attraction. Yani una attract vitu ambavyo vinafanana na wewe, una ndoto zako ambazo unataka kuziachieve katika dunia hii. Kuna vitu huwa vinajipitisha kujisogeza kusema kwamba ni mimi, ni mimi, na wewe uvioni saa zingine kwa macho, ile unavihisi. Sasa hiyo ndio ni intuition. Sasa ili nitolee mfano mtu aweze kuelewa ni kwa jinsi gani huwa tunayo, kila mtu anayo. Kwa mfano, ulikuwa unataka uende safari labda Arusha. Alafu labda ilikuwa ni Jumatano, alafu kuna kitu kizito kinakwambia usiende. Yaani kama tu baadaye unaahirisha. Hiyo kitu kizito ni nini? Ni ndio hizo hisia. Sasa inakuja kutokea kitu ambacho labda ajali imetokea katika lile basi ulikuwa unataka kupanda, au ile issue ulikuwa unaifuatilia kule imeenda sivyo, mpaka ukasema bora hata sikuenda. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye umeifuata ile hisia. Kwa hiyo tunatakiwa tujue ni jinsi gani tuzifuate au tusizifuate. Mfano mwingine, unaweza ukawa umeenda kulala, alafu kuna kitu kinakwambia sijui kama umefunga mlango.
Alafu kinakujiajia mlango sijui kama umefungwa. Alafu una ignore, alafu unalala. Lakini kinakusumbua, baadaye unanyanyuka unaenda kuangalia kule mlango haujafungwa.
Au pia unakuta umefungwa, lakini kuhakikisha.
Sasa ile huwa kama kuna wakati umefunga alafu karudi kama hujafunga, alafu inakwambia unaenda kuhakikisha. Sasa whatever it is, ulikuta umefunga hujafunga, kitu kinachokuambia ni nini? Ndio hiyo hisia au intuition. Lakini kuna wengine tuseme Wakristo wanaita Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kaniambia, malaika mlinzi wangu amenikumbusha vitu kama hivyo, lakini ni hisia ambazo tumeumbwa nazo kila binadamu. Na kitu kingine inaweza kuwa kuna wakati unaweza ukakuta unaenda sehemu ukapotea njia. Weza unatembea au unaendesha gari. Afu usiku sasa. Afu ukasema sasa hivi ni wapi? Afu juu unafikaje? Tumepotea sasa tunaendaje? Hamna mtu wa kumuuliza. Kuna ile kitu inakwambia twende njia hii. Unajuaga ile kwamba kitu tu kina yani strongly kuna njia mbili, lakini kuna strongly inakwambia pita huku. Na kweli unakuta unapita ndio huko ndio huko. Yeah. Kwa hiyo hizo zote ni intuition ambazo tuko nazo na ni hisia ambazo tuko nazo. Sasa hizi zinatusaidiaje maendeleo na sio maendeleo na tusiendelee?
Kabla tujaenda hapo kwenye zinatusaidiaje huko, ule mfano wa ajali, kutokwenda sehemu na baadaye unakuta gari ambalo ulitaka kulipanda labda pengine ili imepata ajali bahati mbaya. Ni nini kitanisababisha nifuate hiyo hisia ya kweli kwamba iniepushe na madhara ama iniamuru kufanya kitu fulani ambacho kitatokea na positive impact?
Kweli kwamba hapa ni okay. Ukishasema kwamba naenda, sikiliza mwili wako, unasikia amani. Ukishasema siendi, unasikia amani. Feel the peace inside. Ukisema siendi, unasikia relief. Ukisema naenda, unasikia kale ka wasiwasi fulani hivi. Kwa hiyo fuata ile peace inside.
Ndio maana hiyo hata nakutana na huyu mtu lakini nina wasiwasi naye, si ndio?
Kwa maana unaweza kutolea mfano kwenye utapeli. Mtu unapanga naye dili au biashara au nini, au umeenda tu sokoni au wapi, afu mtu anakuambia nakuzia hii sijui nini, tunajua ule Uswahili nini. Afu unaanza kusense kabisa hapa natapeliwa. Lakini unasema hichi kitu mbona ni kizuri? Au hii biashara mbona nikiingia hii biashara mtu ananiambia mbona ni nzuri, lakini kuna kaisa kanakwambia hapa kuna utapeli ndani. Baadaye unajiingiza unatapeliwa. Afu nilihisi tokea mwanzo.
Lakini kuna msemo ambao unasema wasiwasi wako ndio umaskini wako.
Sasa ndio hapo.
Kuhofu ya kufanya kitu fulani unaacha.
Sasa hapo nitakuwa jielezea ninapokuja kuongelea maendeleo na kutongelea maendeleo, kwa sababu kuna ile hofu ya kushindwa maendeleo ni ile uoga wa kufail. Kuna ile wanasema kwamba fear of failure or fear of unknown. Yaani unaona kabisa hapa nikifanya nitaendelea, lakini unaona nitaweza. Yaani unaona nitaweza. Mbona ngumu sana. Nitatoa wapi mtaji? Sijui nini. Lakini rohoni kale kamcheche ka kufanya ile biashara kapo. Yaani unaona kabisa unaenda kufanya, lakini unakuwa na ule uvivu. Kuna tofauti ya hivyo vitu viwili.
Kwa kifupi ni ile amani ipo au haipo.
Yeah.
Kama ukisema hapana na ukirelax ni sawa, lakini unasema hapana bado kitu kinakutekenya tekenya,
Sawa. Kinakukeleketa. Kuna mara nyingi unasema hii biashara siifanye, una relax, lakini bado inakukeleketa. Unasema kwa nini usianzishe, mpigie simu fulani, atakupa mwelekezo. Unasema sidhani kama itafanikiwa. Unakaa afu bado kinakukeketa. Hiyo ndio intuition ya kweli. Lakini kuna ule uoga wako wa kibinadamu, unaona uwezi, ndio huo ambao tunaambiwa uoga wako utakufelisha. Kwa hiyo inabidi uangalie hivyo vitu viwili. Yaani mimi ninaongelea ni ile ya ndani, yani inakukeleketa. Kwa mfano labda unaweza ukawa kuna kazi unataka kuapply, labda wewe sasa hivi unataka kuapply kitu kingine labda.
mambo fele huko.
Ehe. Inakukeleketa sana, inakusumbua kila siku, lakini sasa unaanza kusema TBC watasemaje, watanionaje nikiwaacha, sijui ni. Sasa hiyo ya TBC watanionaje ni uoga wako wewe wa kibinadamu. Lakini maendeleo yako wewe si ni hayo huko. Lakini siseme kwamba uhame, mimi natolea mfano tu wasije wakanifuata. So hiyo si unaona tofauti ndani yako, unahisi uende kule, lakini mazingira unaona kama yatakuzuia, vile watu watakuonaje, watakufikiriaje, je, hapa katikati nikiacha kabla sijaenda kule nitapata hela za kunisapoti, nikiacha huko unajua kuna zile. Sasa huo ni uoga wa binadamu, lakini hisia yako iko ndani na kwambia go go go. Kwa hiyo ifuate ile.
Twende kwenye ile dhana ya maendeleo ama kutoku kuendelea. Na mtazamaji, hapa tuna kijimvua mvua fulani kwa mbali. Hizi nazo ni baraka hizi tutasema. Na mimi tutamaliza tukiwa haijanyesha yenyewe. Twende.
Yeah, sasa kwa jinsi gani hii intuition au hisia zetu kuzifata zitatusaidia kuendelea au kutoendelea?
Kuna kitu huwa napenda kuambia watu ambao nawapa ushauri kinaitwa 5 minutes rule. Yaani sheria ya dakika 5 au dakika 5 sheria au sheria ya dakika 5, kwamba ile hisia ikitokea act in 5 minutes, hesabu 1 2 3 4 5, afu act. Kama ni simu, huyu nataka kumpigia simu. Nataka kumpigia simu, unataka niongee na mtu namuogopa labda kwenye somewhere. Ngoja nimuongee na huyo, afu namuogopa. Hesabu 1 2 3 4 5, nenda kaongee. Kwa sababu the more you delay, the more maendeleo yako yanachelewa. Na mara nyingi huwa pia nawaambia wawe na notebook. Saa zingine ni idea imekuja kichwani, sio kwamba kuongea na watu. Sasa idea imekuja kichwani, huko chumbani. Unajua nataka nifungue, labda una biashara, nataka nifungue tawi lingine la biashara yangu, alafu sijui nifungue wapi. Chukua kalamu, andika. Kwa hiyo uwe na kinotebook ambacho kinasema idea book. Idea zozote zinazokuja ndio intuition, hisia zako unatakiwa unaziandika, kwamba imekuja idea kuanzisha kitu fulani unaandika, kufanya kitu fulani unaandika, kuoa sijui unaandika, sijui kutafuta mtoto, something like that unaandika. Na watu ambao wana hiyo tendency ya kufuata hizo intuition wana maendeleo kuliko watu ambao wao hawazifuati, na kwa sababu hawazielewi kama zinawaguide. Ni vitu ambavyo vinatuguide every day in life. Mtu anaweza akaja na kugombeza, labda mmekwaruzana, kuna kitu kinamwambia nyamaza, rohoni yani kinakwambia achana naye, lakini hasira imepanda, yani unataka umjibu, yani mgombane, yani mgombezane, lakini kinakwambia nyamaza. Hiyo ndio amani, na kweli ukinyamaza mnamaliza fresh, na baadaye unakuja kusema hivi, ningemjibu yule hivi ile, situngepigana au ingekuwaje? Kwa hiyo vitu kama vile, kuna program ambayo huwa tunaifanya kila yani kama mtu anakuwa na hiyo kitu kwamba waga mimi sizifuati hizi hisia, sasa tunakuguide kuzifuata ndani ya mwaka mmoja, maendeleo yako na mwaka uliopita inakuwa very big difference kabisa.
Kabisa. Na hapa mental health inatoka huduma hizo.
Yeah, hapa pia mtazipata.
Bana, hao jamaa wanatisha sana.
Kwa sababu hiyo inaendana na vitu vinaitwa procrastination. Procrastination yani ni kugaili mambo. Kugaili mambo ni kitu ambacho kinatokea kama hivyo hivyo kwamba unahisi unaacha. Kesho nataka nifanye hivi, sifanye. Umeamka unatakiwa utandike kitanda, utandike. Umeamka unatakiwa labda tuseme labda ulipie bills. Labda kuna vitu vinatakiwa vilipiwe, labda VAT zile nini, kuna vitu unatakiwa uvifanye. Inakuja kabisa sauti kwamba huu ni muda wa kufanya hii hela uliyoipata ifanyie hivi, lakini unasema anaenda kula bata. Sauti ilikwambia fanya hivi, lakini hujaisikiliza. Sasa kama ile sauti ikija inakwambia hizi hela lipa deni uliokuwa unadaiwa, lipa hiyo dakika 5, 1 2 3 4, pigia mtu mrushie hiyo hela.
Na hii inaendana hata ile ya kikawaida kabisa. Unafikiria kuna mtu kama anataka nimpigie simu ile unamwacha. Alafu baadaye unakuta anakupigia simu. Baadaye unasema, "Ai bwana, alikuwa anataka nikupigia kwa wewe bongo wewe."
Yeah, kweli hiyo kwamba kama nataka kueleza kwamba binadamu wote na mazingira, ambayo kidogo hii ni topic nyingine ambayo inajisimamia, huwa tuko connected, yani tumeunganishwa.
Kumbe ni kweli kabisa.
Mimi na wewe kuna jinsi ambavyo tumeunganishwa. Na ndio maana kama nimekuja sehemu labda ofisini kwako, kama hujanikaribisha kiukweli, unanikaribisha kiusoni, nitafeel kwamba huyu mtu ananichekea tu, lakini inside hata hajanikaribisha. Au umeenda kwa ndugu yako, au umeenda umekutana na friend, group la friends, kuna wao ambao utaona hawa wako connected na mimi, hawa hawako. Kwa hiyo binadamu tuko connected. Hata kama watoto, kwa mfano watoto wakiwa unawauliza kitu afu kuna wanaodanganya, you can feel wanadanganya. Hata watu wazima kama anakudanganya, kama nilivyosemea utapeli, unahisi kwa sababu tuko connected, we can feel our inside.
Sawa, najua mtu akitaka zaidi atakuja mental health hapa ambayo ipo Ubungo nyuma ya Ubungo Plaza, utakutana na huduma hizo za watu wenye matatizo ya akili, stress na vitu kama hivyo na elimu kama hizi ambazo zinatolewa kimaendeleo. Angalau basi kidogo tuifafanue zaidi ile ya 5 minutes rule, si ndio?
Yeah, 5 minutes rule.
Kwa mfano unasema nataka ninue kitu fulani hivi ama niongezee mtaji kitu fulani, 1 2 3 4 5, unaenda. Ama nataka niongee na mtu fulani hivi, 1 2 3 4 5. Bado amani inatakiwa ihusike ndani ya nafsi, ama ndo ile ubabe tunahesabia tu hiyo kalori, naenda kuongea naye, kwani nini?
Sasa unatakiwa sasa uwe na ile kitu kwamba hii na fear, nimekwambia unatakiwa uwe very careful. Hii ni fear ya kibinadamu, lakini moyoni kukoje?
Kwa sababu ile fear ya kwenda kuongea na yule mtu saa zingine unaogopa atasema no au ata react differently, wewe ndio una fear ya kibinadamu, lakini kule kile kimchecheto kule ndani kinasemaje?
Aha, mmeelewa hapo, hususan wanangu eh? Unahisi kwamba labda ule mtoto nikimfuata atanitukana. Hiyo ni hofu ya kibinadamu, lakini unahisi kwamba nikimwambia moyo wangu labda utarizika, ama nikimfuata utarizika.
Unasikia? Alafu ukiondoka umeamua sasa uongee naye. Unaondoka unaanza kujiita kwa nini sasa? Sasa kwa hiyo uliepusha ile ulidharau ile intuition ambayo ni kitu ambacho cha kweli kilikuwa kinakuguide, hivi ndio unatakiwa uende, hivi ndio unatakiwa uende. Sasa kwa
Subiri. Na hapo ni katika maamuzi tu ya wewe kufanya, ile matokeo ya kufanikiwa ama kutokufanikiwa ni mambo mengine hayo, lakini wewe nafsi umeisemea, au itasaidia kwamba utafanikiwa kweli.
sasa utafanikiwa, lakini sasa naomba usichanganye na mapenzi.
No. Yani hata kwenye mambo ya mitaji na vitu vingine, kuamua tu kwamba biashara niweke hela tuchangie na jamaa tufanikiwe. Yes.
Yes. Yeah, hiyo inafanikiwa kwa sababu kumbuka ukishaweka hela kuna intuition itafuata nyingine na kuambia fanya hivi. Kwamba haitaishia tu kuweka hela kwenye ile biashara. Kuna kitu tena kitakwambia fanyeni hivi, muoneni mtu fulani, baada ya hii bidhaa nunueni bidhaa hii. Yaani unatakiwa uwe continuously unaisikiliza sauti yako inside. You always listen. Kwa sababu anasema mimi nataka kufanya, mimi roho inakataa jamani, mimi roho inakataa, najitoa. Kuna kitu kile anakuambia nini kiko very strong, mimi roho inakataa. Au unakuta kuna wanafunzi wana apply course kwenda kusoma university. Kuna wengine wanaenda tu kwa sababu aende university, lakini roho inakataa. Unakuta akija kumaliza na anazunguka kutafuta kazi nini.
Au mwenyewe pia anajuta bana, hata yupo darasani kwamba hata hii ninasomea tu hii, lakini mimi moyo wangu sipo kwenye kozi hii.
Nilienda Na unakuta saa zingine ile kozi alikuwa anataka labda ni kozi ya sanaa, lakini kaambiwa akasoma udaktari. Na unaona udaktari labda huko kidogo unaona sanaa au labda kuwa mtangazaji au nini, anaona nikikombea hivi. Roho yake inataka vile.
Lakini hata hiyo tunashuhudia watu wanasoma wanasheria, lakini wanakuambia bana, mimi natakiwa niwe mwalimu ama mtu fulani.
Nani yangu fulani.
Yes, ndio.
Kuna mtu ambaye namjua amemaliza form 6 na amepata 1 na anafaa kabisa kwenda udaktari, lakini anasema ana apply awe mwalimu, anataka awe mwalimu wa chuo kikuu.
Hiyo ni hisia yake ya ndani.
Yeye ndio anahisi yani anataka awe mwalimu wa biology. Yeye kwa daktari, lakini kazipata zile na marks zote. Kwa hiyo ana apply walimu. Sasa huyo anaifuata na huwezi kujua atakuwa mwalimu gani, labda lecturer huko wanaitwa nani au mpaka huko juu. Yeah. Yeah, huko angeenda labda anakuwa yupo lakini miserable. Watu wengi wanafanya kazi huku duniani ambazo hawako happy kwa sababu walienda tu kwa sababu ya mshahara, lakini ile roho yao ilivyokuwa inawatuma wafanye hawakufuata. Na unaambiwa ukifuata vile mafanikio yako ni makubwa kuliko ukienda kufuata pesa
Nataka kuulize kwamba mtu ukiwa na furaha na unachokifanya ni njia rahisi ya kufanikiwa.
zaidi kuliko ambaye anafanya akifurahi, kwa sababu intuition itaendelea kukupa guidance kufikia kile unatakiwa uwe. Wewe umeumbwa already uwe mtu fulani na ukomo wako kabisa mpaka hapa duniani unajulikana, na zile hisia ndo zina guide huo ukomo wako. Sasa wewe una idea ambazo hamna mtu anazo, hata kama watangazaji wengine wote duniani wapo wakae hapa wanatangaza the same thing, kuna vi idea fulani wewe unavyo tofauti. Sasa hivyo ndio vinakufanya unakuwa tofauti, na hivyo ndio vitakuendeleza na vinakufanya unakuwa, tusemeje, stand out from the cloud. Yani kama wakuwatumia wewe ndio unaonekana uko tofauti kidogo, ni kwa sababu ulifuata kile visauti unakuwa unavifuata all the time, vinakufanya unakuwa unique, and the uniqueness ndio inakufanya unakuwa great na unafanya unatafutwa. Yani wewe unatafutwa kwa sababu una kitu ambacho watu wengine hawana. Sasa mara nyingi vile vitu ambavyo tunavyo huku ndani tunaviacha, tunaiga. Kwa hiyo tunakuwa general. Basi tunakuwa general na maendeleo general.
Kwani hivyo vitu vinatengenezwa ama vinakuwepo tu automatic, umezaliwa navyo?
Yeah, unakuwa umezaliwa navyo. Unakuwa umezaliwa navyo. Kama unavyoona wewe mwenyewe ulivyokuwa unahisi. Hata ukiambiwa uende ukafanya kitu fulani, saa zingine unakiweza. Kama pia mume wangu aliniambia kwamba yeye alikuwa mzuri sana kwenye masomo ya sayansi, mzuri sana. Lakini hakutaka kwenda kwenye mambo ya sayansi, alitaka kwenye mambo ya biashara, accounting, sijui nini nini nini. Kwa hiyo ndio hicho alikuwa anahisi. Labda ingeenda huku na amefanikiwa katika hiyo sekta. Ya, kila mtu anafanya, lakini labda angeenda sehemu fulani angekuwa kwa sababu ukienda sehemu ambayo sioni kama wewe Ni samaki, unatakiwa uishi majini uogelee. Tumekuweka nchi kavu, utakuwa na idea zingine za kuogelea na kupiga kona na kwenda chini ya maji kabisa juu, kwa sababu lakini nchi kavu kuna watu ambao wanaishi kule, labda tuseme nyoka labda au nini, wenyewe wanajua jinsi ya kuishi kule. Kwa hiyo idea zao ni zinakuwa nyingi zaidi wakiwa kwenye maeneo ambao wamezaliwa kuwa. Ukiwa eneo ambalo umezaliwa sio, idea zinakuwa limited. You are not, yani kama una fake, is not your area. Lakini ukienda area yako ambayo umezaliwa nayo, vimbinu na viidea viwaga viko vingi sana, na unakuta uko tofauti na wengine.
Hapo kwenye utofauti unaona kabisa watu wa idara fulani, lakini yupo mtu mmoja wawili ndio unaonekana labda wako juu ama wako tofauti, si ndio? Kwa sababu ya vitu hivyo vya ndani vinavyowasukuma.
Yeah.
Je, unataka kuniambia hao wengine hawana hivyo vitu, wameforce ama ndio mwisho wa uwezo wao?
Sasa kuna viwili. Wanaweza wakawa hawana, wako kwenye engo ambao sio, yani wako kwenye taaluma ambazo sio, au huwa hawasikilizi intuition, na ndio maana naongelea intuition leo.
Kwa hiyo intuition ni hizo stage ambazo zitakupelekea.
Yeah.
Ukitoka hapa fanya hivi, fanya hivi.
Kuna hii idea, fanya hivi, kwa nini hao wamekuwa promoted? Kwa nini wewe hujakuwa promoted? Angalia kwa nini yule anafanya nini? Ah, natakiwa niwe nafanya hivi, lakini utaenda sana sana, yule anapendelewa, sijui nini. Unaziua zile idea zako sasa. Baadaye unasema okay, ngoja na mimi nianze kitu fulani. Na intuition inakwambia kabisa yule kakuwa promoted kwa sababu kuna kitu fulani anafanya, labda anawahi, labda huwa anafanya ripoti zake mapema au nini. Lakini wewe unakuja tu ile ya kibinadamu, wanapendeleana tu, wana sijui wanajuana wenyewe, sijui nini yule. Sasa unazifa, lakini ndani inakwambia kabisa no, you are not doing enough. Unatakiwa ufanye kitu fulani. Sasa ukifuata ukaanza nawe kufanya enough, you be different.
Intuition za mtu fulani zinaweza zikaua za mtu mwingine.
In which sense? Yani jinsi wewe unavyohisi unaweza kaniulia zangu. No, hiyo naweza nikaiita kufuata mkumbo. Ngoja nikuonyeshe mfano. Umekuja huko, yani umeajiliwa TBC ile tu, umekuja ile ndio umeanza anza ile wiki ya kwanza. Uko moto kweli, unasema mimi nitakuwa mfanyakazi bora na wahi kazini, nakuwa mtu naleta stori nyingi nyingi, nini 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 nini, nakuwa kazini nafanya masaa yote nini. Alafu umefika pale ofisini, watu wanakuja wamechelewa. Bosi mwenyewe anachelewa. Ripoti mnatakiwa labda we nyie mtengeze story mzilete kila Alhamisi, watu wanazileta Jumamosi ambazo labda zinatakiwa zirushwe Jumatano, mmeambiwa wazazi Alhamisi. Sasa unajikuta unafuata mkumbo na wale, ila kuna mtu mmoja akaja. Sasa wewe ulikuwa ule umekuta ile ofisi, mbona wao wanafanya hivi, mbona wao wanafanya hivi, unawaiga. Akaja mwingine, mwajiliwa mwingine, akakuta mko vile, tuseme yeye waga anafuata intuition. Kuna kitu kinaambia unatakiwa uwahi. Weza bosi kawahi, weza hajawahi, weza wenzako wamewahi hawajawahi. Haya, andaa ripoti zako, zifanye on time, anafanya nini nini. Sasa inafikia promotion, anakuwa promoted yule. Yule naye kaja juzi tu, sisi tumekaa siku nyingi hapa na nini bwana, sijui nini. Unaona, mnaleta ule ubinadamu. Lakini ukifuata unakuwa always, yani hiyo huwa haikuangushi. You will stand out.
Sawa. Watu watazijuaje hizo? Maana pengine kuna watu hawapo kwenye maeneo yao.
Sasa naomba usifanye watu waanze kukimbia kazi. Acha watu wale watakimbia kazi, kwa sababu kweli watu wengi walioko makazini kwao hisia zao hazipo happy.
No, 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 no. Ah, no, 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 no.
They think to run away. Yaani ukienda kufanya interview, labda uje siku moja uchukue hii program, ingia makazini, uliza watu, sema saa zingine watu wataweza kuogopa kusema kwa sababu ya bosi.
Of course.
Lakini ingekuwa anonymous, yani kwa mfano tufanye bila watu kujulikana. Tuende kampuni fulani tuseme, are you happy with your job? Are you happy here? Hisia zako utaona matokeo labda wawili tu au mmoja. Ya, lakini kwenye biashara mara nyingi utakuja kukuta asilimia ni kubwa ambao wanafanya biashara wanazipenda, kwa sababu mara nyingi biashara huwa unafanya kitu unachopenda. Wachache wanaofanya kupata hela. Mara nyingi unafanya biashara ili uweze kukuza idea na idea na idea ikue, iwe hivi iwe hivi, upanue, ufanye hivi. Kwa mfano wa Baba Kresa alikuwa ameanza hivi, lakini vya idea vyake si unaviona vile mara mandazi yamefungwa, sijui vimekata, sijui nini. Ni idea huwa zinamjia, nafikiri hapa nikifanya hivi 2 jumlisha 2 3 kwa mkoa mingapi itaniletea shilingi ngapi? Ni vya idea fulani, kwa sababu yeye amejikuta yuko mzuri katika hiyo eneo. Kwa hiyo unakuta wafanyabiashara wengi unakuta wanakuwa kwa sababu wanafanya kitu wanachokipenda, lakini kazi huwezi kuforce kusema ninavyoimba. Biashara unajituni mwenyewe, Hata unaweza ukabadilisha mfumo, ukabadilisha eneo, ukabadilisha, that's the freedom. Yeah. Kwa hiyo tuzisikilize hisia zetu. Kwenye mahusiano pia, in relationship tuzisikilize. Nimpigie nisimpigie, nimwandikie message nisiandike, unaandika unafuta. Hisia nakwambia usitume hiyo message. Acha. Tuma hiyo message, afu unaogopa. Tuma.
Dr. Martha Kungu, tunashukuru kwa elimu hiyo. Kifupi ni kufuatiliza hizi hisia zetu tunazozifanya, lakini ziambatane na amani.
Yeah. Zisikilize.
Kuna amani ama hakuna amani?
Alafu ukishazoea, yeah, kuna amani au hakuna amani. Na ukishazizoea utajikuta inakuwa natural to you.
Okay.
Yeah, sa mwanzoni ukianza kuitumia hii nani inakuwa kama una wasiwasi. Nifanye wasiwasi. Lakini baadaye utakujikuta ni njia hii, ni hivi.
Wewe unafanya hivi?
Yeah, mimi nafanya hivyo.
Kwa hiyo hata leo ulivyokuja ulikuwa unasema ngoja nini? Bwana, ni Dr. Martha Kungu huyu kutoka kituo hiki cha tiba afya akili Tanzania, Mental Health kinaitwa hivyo, kiko Ubungo Plaza hapa nyuma tu, mtaa wa National Housing, eh?
Yeah.
Ndio natamka hiyo. Au unaweza ukapigia 0683 55 11 17 au 0746779787. Pia unaweza ukafuatilia kwenye mitandao ya kijamii Mental Health Tanzania, wanayo Facebook, Twitter na Instagram vile vile, hata YouTube vile vile. Mimi ni Khalid Ganga. Bila shaka umefaidika hii na ulikuwa hujui nini cha kufanya, basi kuanzia sasa ifuatiliza hisia zako, lakini angalia amani. So unaweka mpunga pale kwenye biashara fulani, bwana, no, amua bwana, nifanye biashara fulani, sifanye biashara fulani. Hisia kwenye dhana ya maendeleo. Shukrani sana.
Asante Reed.
Sawa.
Gangana Info Channel. Subscribe now.